Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, mimi naitwa Gerald Msabila Kusaya. Mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Nimewaita ninyi wanahabari asubuhi ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021 kwa makusudio makuu hasa mawili. La kwanza, mimi kufahamiana na ninyi kwamba nyote kama mnavyokumbuka ya kwamba tarehe 4 mwezi wa 4 ya mwaka huu mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliniteua mimi kushika nafasi hii ya mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii. Na tarehe 6 ya mwezi wa 4 nilikula kiapo Ikulu jijini Dar es Salaam tayari kwa kuanza majukumu mapya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba kabla ya uteuzi huu mimi nilikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, ambapo kwa nafasi yangu ya awali tumekuwa tukishirikiana vizuri sana kwa karibu kwenu ninyi wanahabari. Nikasema basi ni wakati mzuri na leo basi nikutane nanyi nijitambulishe rasmi kwenu ili tuweze basi ule ushirikiano ambao tumekuwa nanyi kwa muda mrefu tuweze kuendeleza, kwa sababu wote tunalenga kuwahabarisha Watanzania habari mbalimbali, zikiwa mbaya njema, lakini vyote ni lengo kwamba ni vyema habari ziwafikie Watanzania kwa wakati. Lakini pamoja na kujitambulisha kwenu, tukio la pili la kusudio la kuwaita hapa kwenye mamlaka ni kuwaelezeeni kuhusiana na lile tukio la kukamatwa kwa dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, mtakumbuka ya kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021 katika eneo la Kilwa, wilaya ya Lindi, ndani ya eneo letu la Bahari ya Hindi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana kwa karibu sana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kamandi ya Wanamaji, na kwa kushirikiana pia kwa karibu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine vyote vya kiutendaji hasa vinavyofanya kazi ndani ya Bahari ya Hindi, kwa pamoja tulifanikiwa kukamata dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya zina jumla ya kilo 859.36 ambazo zinajumuisha aina mbili za dawa. Aina ya kwanza ni heroin hydrochloride ambayo kiasi chake ni kilo 504.36, na aina ya pili ni crystal methamphetamine ambayo hii ina uzito wa kilo 355. Hili jina hili la methamphetamine ni gumu kidogo, na ninyi inabidi mpate mazoezi kidogo kuweza kulifahamu hili jina, lakini taratibu kwa kadri ambavyo tunaendelea, nyote wanahabari pamoja na sisi mamlaka tutakuwa tukiongea lugha moja. Ndugu wanahabari, katika tukio hilo la tarehe 24 kama nilivyotajwa hapo awali, tuliweza kuwapata watuhumiwa saba, na watuhumiwa hapa saba wote uraia wao umetambulika kwamba ni raia wa Irani. Majina ya watuhumiwa hao saba ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jah Mohamed Miran, umri wake ni miaka 42, na huyu ndiye nahodha wa jahazi ambalo lilikutwa na zile dawa za kulevya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba hawa watu walikamatwa wakiwa ndani ya jahazi, na hilo jahazi ndio lilikuwa limebeba kiasi chote cha dawa kwa kilo ambazo nimezitaja. Lakini mtuhumiwa wa pili anaitwa Amir Mohamed Kosam, na huyu ana umri wa miaka 35, Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Isa Baluch Ahmad, miaka 30. Salim Baluch Fed Muhammad, umri miaka 20. Mwingine anaitwa Ikba Pakili Muhammad, miaka 22. Nawad Nuhad Nur Muhammad, miaka 19. Na wasaba ni Mustafa Nowan Kadribaksh, umri wake ni miaka 20. Na nipende kuwaeleza ya kwamba leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021 watuhumiwa wote hawa saba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Lindi mbele ya hakimu Mheshimiwa Maria Batulaine na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kesi ya dawa za kulevya ikiwa ni kesi namba 2 ya mwaka 2021. Ndugu wanahabari, ukamataji huu wa kiasi kikubwa hicho cha dawa ambacho nimekitaja cha kilo 859.36 ni ukamataji mkubwa ambao hujawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini ambayo ilianzishwa mwezi Februari 2017. Niseme kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu mapambano ndio tumeanza. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Watanzania ni lengo letu sisi mamlaka kuiona kwamba sasa Tanzania inakuwa ni nchi huru isiyokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, vita hii tunayoipiga ya dawa za kulevya ni kutokana kabisa na madhara mbalimbali ambayo tunayafahamu na mengine hamyafahamu yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa kutaja machache tu, matumizi ya dawa za kulevya imekuwa ikisababisha magonjwa mbalimbali, na magonjwa hayo ni pamoja na magonjwa ya akili, urahibu, moyo, ini na mapafu. Matumizi hayo pia ya dawa za kulevya huchangia kwa kiasi kikubwa sana katika maambukizi ya VVU, virusi vya homa ya ini na kifua kikuu miongoni mwa watumiaji ambao Watanzania wanaotumia madawa hayo na wenyewe wanakuwa ni waathirika katika hili. Aidha, matumizi ya dawa za kulevya husababisha kukithiri kwa vitendo vya kihalifu katika jamii kama wizi, utapeli, uporaji ambao hufanyika kwa lengo la wale wahusika kutaka kujipatia fedha za kununua dawa hizo ili waendelee kuzitumia. Wafanyabiashara wa dawa za kulevya huendesha magenge ya utekaji, mapigano na mauaji na kuifanya jamii kuishi kwa uoga. Hali kadhalika, wauzaji wa dawa za kulevya wana kawaida ya kujihusisha na biashara nyingine haramu kama biashara ya usafirishaji wa binadamu, ambapo waweka watu rehani, yaani kwa lugha rahisi ambayo tumezoea tumesema kuwaweka watu bondi. Lakini pia tumeona ya kwamba magenge ya namna hii yanakuwa yanajihusisha na biashara ya silaha za magendo, meno ya tembo na kadhalika. Wafanyabiashara hawa huweza kuvuruga usalama kwa kufadhili vita na ugaidi, na mifano mbalimbali ipo ndani ya Afrika na nje ya Afrika pia. Kwa upande wa kiuchumi, dawa za kulevya huambatana na utakatishaji wa fedha haramu zinazotokana na biashara hiyo, ambapo madhara yake ni pamoja na kuhamisha nguvu ya kifedha kutoka serikalini, masoko na wananchi na kwenda kwa wahalifu ambao ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Kwa upande wa mazingira, ndugu wanahabari, pia tumeona kwa maana kwamba sisi mamlaka tunatambua dawa za kulevya sio kama heroin tulivyozitaja tu, lakini pia zinahusisha bangi pamoja na mirungi. Kwa hiyo kwa upande wa mazingira, kilimo cha bangi na mirungi hufanyika katika maeneo yasiyofikika kirahisi kama vile kwenye milima, misitu na kwenye vyanzo vya maji, na hivyo kusababisha kukauka kwa vyanzo vya maji na hatimaye kusababisha ukame na wakati mwingine mmomonyoko wa ardhi na kutoweka kwa baadhi ya viumbe hai na uoto wa asili. Ndugu zangu wanahabari, madhara ya dawa za kulevya ni mengi.
Tukitaka kuyataja tu hapa, kama tungeweza kuwaletea ile karatasi ya madhara, yako zaidi ya 100. Kwa hiyo yapo yale mengine makubwa yanayoonekana moja kwa moja, lakini kuna mengine yasiyoonekana moja kwa moja, lakini yanakuwa yanamwathiri. Na ukitizama kwa ujumla wake, dawa za kulevya maana yake zinamwathiri binadamu. Binadamu ndiye mwathirika wa dawa za kulevya moja kwa moja, kwa maana kwamba ndiye anayepata magonjwa, ndipo sisi tunapunguza nguvu kazi. Lakini pamoja na hayo pia tumeona hata kwa wanaume anapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vyema kwamba hii vita tunayopambana nayo tuhakikishe ya kwamba sasa tunapambana hii vita, na hasa tukilenga cha kwamba tunataka kuwa na kizazi cha Watanzania ambao hawatumii kabisa dawa za kulevya, kwa maana kwamba sasa tunataka tuwe na nguvu kazi, lakini pia tuweze kuendeleza kizazi, kwa maana kwamba vizazi cha sasa na kijacho kiweze kuwa endelevu. Lakini tukiwa na vijana ambao hawawezi kuzalisha katika suala zima la kiuchumi na mengineyo, ni dhahiri kwamba tutakuwa na taifa ambalo litakuwa ni regerege. Hivyo basi, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii ya kuwa nanyi leo. Kwangu mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii, nitoe onyo kali kwa Watanzania na raia wengine nje ya nchi au walioko ndani ya nchi ambao si Watanzania, ambao wanajihusisha na biashara hii haramu ya dawa za kulevya. Niwaeleze ya kwamba mapambano sasa ndiyo yameanza katika suala zima la kwamba mamlaka ya kuzuia na kupambana dawa za kulevya hatutalala, tutafanya kazi usiku na kucha, kwa maana kwamba sasa ni wakati mwafaka ambao sasa tutafanya shughuli zetu kwa ukamilifu kwa kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama vyote vilivyoko nchini, lakini pia kwa kushirikisha vyombo vingine ambavyo ni taasisi za binafsi, taasisi za umma ambazo zitakuwa zinatusaidia katika mapambano, lakini pia kuwashirikisha kwa karibu Watanzania wote kwa ujumla wake katika haya mapambano. Tueleze wazi kwamba mamlaka pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba hii vita tunaishinda, na niwahakikishie ndugu wanahabari ya kwamba kwa jinsi tulivyojipanga tutakuwa washindi katika hii vita. Na hili niliseme wazi ya kwamba sisi mamlaka tutakuwa tayari, kama nilivyosema, hatutalala usingizi. Tutakuwa tayari kutumia weledi wetu, maisha yetu, kutumia nafasi zetu kuhakikisha ya kwamba tunakomesha hii biashara haramu ya dawa za kulevya. Na hii shughuli tutaifanya usiku na mchana, na mtu asiwe na wazo ya kwamba tutafika sehemu tutachoka. Hapana. Tuseme kwamba hiki kiasi tulichokipata sisi kwetu tunasema ni kwamba pamoja kwamba tumeweka historia katika ukamataji huu, lakini tunasema kwamba sasa mapambano ndiyo yameanza. Lakini pia ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote na wasio Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yao, wenye mapenzi mema na dunia hii, wenye mapenzi mema na kizazi hiki na kinachofuata, kwa maana kizazi kijacho, kwamba tunaomba sisi mamlaka pamoja na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama tushirikiane kwa karibu sana katika vita hii kubwa, kwa maana kwamba sisi mamlaka au vyombo vya dola peke yake hatuwezi kusema ya kwamba tutaweza kuishinda hii vita. Hii vita itawezekana tu pale Watanzania wote kwa pamoja tutakapoyakataa, tutakapopiga vita na kukataa kwamba sasa dawa za kulevya basi, tutakapofikia sehemu kwamba sasa tunakataa dawa za kulevya. Na hapo ndo naposema kwamba Watanzania, naomba basi nitumie fursa hii muwape wito wa Tanzania ya kwamba mamlaka yao ipo tayari kushirikiana na Watanzania kwa nafasi yoyote na wasio Watanzania wenye mapenzi mema kubwa katika sisi mamlaka tunalowaomba wananchi wote kwa ujumla wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, tupeni taarifa, tupeni taarifa nani yuko wapi na anafanya fanyaje hii biashara ya dawa za kulevya. Sisi tutaendelea na kawaida yetu, na sisi katika ile moto tulionao ni kwamba usiri ndio utakuwa utajiri wetu katika kufanikisha haya mapambano. Kwa hiyo mwananchi yeyote atakayetupatia taarifa sisi mamlaka ya kuzuia na kupambana dawa za kulevya, atakuwa ni msiri wetu, katika maana ya kwamba kile utakachokieleza kwa mamlaka kitakuwa ni siri, wala hakitafahamika kwa mtu yeyote. Na kwa kutumia hiyo siri utakayokuwa umetupatia kwa maana ile, basi itakuwa nafasi nzuri sisi ya kuweza kupambana na hizi dawa za kulevya. Lakini wahakikishie ya kwamba ushirikiano tulioonyesha itakuwa ni nafasi nzuri, Basi wananchi tuendeleze huo ushirikiano ili siku ya siku tuweze kuona tunawezaje kumaliza hii dawa za kulevya. Lakini mwisho, kabla ya mwisho kabisa, nitumie pia fursa hii kutoa shukurani za dhati kabisa. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa wenzetu tunaoshirikiana nao kwa karibu pia katika mapambano haya, ndugu zetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa maana ya viongozi na makamanda wote na vijana wote, kwa maana ya askari na maofisa, kwa ambavyo nao wamekuwa wamejipanga katika vita hii, lakini pia ambavyo pia tunashirikiana nao katika suala zima la kuhakikisha kwamba tunaweka mapambano si ndani ya bahari tu, lakini na hata nje ya bahari, kwa maana nchi kavu tunashirikiana vizuri. Tuwapongeze zaidi vijana wetu wa Jeshi la Wananchi, hasa wanamaji watu wenzetu wa Navy, lakini pia tunawapongeza pia wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao tunashirikiana nao kila siku bila kutaja kila chombo kwa sababu vyombo viko vingi, lakini ni dhahiri kwamba tunawapongeza sana wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa jinsi ambavyo tunashirikiana. Lakini pia tunayo mamlaka ya uvuvi ndani ya Bahari Kuu. Hii ni chombo cha umma kwa maana chombo cha serikali, nao tunawashukuru sana wenzetu, tumekuwa tukishirikiana nao na mashirikiano yetu yamekuwa ni mazuri. Lakini pia vipo vyombo vingine mbalimbali, sio rahisi kutaja kila chombo kwa sababu vyombo vingine vipo pia na vinyewe kioperesheni zaidi, lakini na msingi tuweze kueleza ya kwamba mamlaka ya kuzuia dawa ya mapambano ya dawa za kulevya tunashirikiana vyema na vyombo vya vingine vyote ambavyo tunahakikisha. Lakini pia tuwashukuru wananchi wote kwa ujumla wetu kwa jinsi ambavyo tunaendelea kupambana. Haya mambo yote yanawezekana ambapo wananchi wamekuwa wakitupatia, lakini tutoe shukrani kwa kile ambacho tumekwisha kukipata. Basi tutoe wito kwa wananchi wetu, kwa maana kwamba tuendeleze sasa mapambano, tuendelee kushirikiana bega kwa bega katika haya mapambano. Lakini mwisho si kwa umuhimu, niwashukuru sana ninyi wanahabari. Niwashukuru katika swala zima, kwanza kwa kuhabarisha Watanzania wote na watu wengine nje ya Tanzania kile ambacho kinaendelea Tanzania katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia na kutokana na ninyi wanahabari kama wananchi wa Tanzania, najua tumekuwa tukishirikiana, tupeni taarifa, lakini endelezeni basi ule moyo wenu wa upendo mlionao wa kuendelea na ninyi wanahabari kuwa sehemu ya Watanzania ambao mtakuwa mkitupatia taarifa, kwa sababu na ninyi ni sehemu ya Tanzania, na ninyi madhara haya sio kwamba madhara yanaweza kumpata jirani yako tu. Tizama pia kwamba madhara yanaweza kukupata na wewe mwenyewe, si mwewe moja kwa moja, lakini pia jamii yako inayokuzunguka. Ndugu, hawa raia wote saba ni naamini hawa watuhumiwa wote saba ambao sasa hivi wako mahabusu magereza la wilaya ya Lindi, wote ni raia kutoka nchini Iran, na tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba hawa ni raia wa Iran na wao wenyewe wamekiri ni raia wa Iran. Lakini pia kulikuwa na viashiria vingine, kwa sababu pamoja na mambo mengine tumewakuta wana fedha milioni 5 fedha za nchini kwao Iran. Lakini zaidi walikuwa wanapeleka wapi, hilo bado ni jambo ambalo tunaendelea nalo, kwa sababu wenyewe ukiwauliza watoe ushirikiano sana kutaka kusema kwamba walikuwa wanapeleka wapi. Sasa sisi tunachukulia moja kwa moja kwamba hizo dawa za kulevya zilikuwa zinatoka Irani zinakuja Tanzania, kwa sababu tumewakamata wakiwa ndani ya eneo letu, kwa maana ndani ya maji ya Tanzania katika bahari ya Hindi. Na lazima mkumbuke, ndugu wanahabari, ya kwamba hii biashara ya dawa ya kulevya inayo pia ina usiri mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine wale watu wanakuwa reluctant, mnapokuwa mnataka taarifa nyingi zaidi, wanaweza kukwambia tu kwamba tulikuwa tunaleta Tanzania. Zaidi ukitaka kumfanyia amini upelelezi zaidi, anakuwa na maneno machache tu. Lakini pia ingawa mwanzo tulipata shida kidogo kutokana na lugha alikuwa anaitumia. Hiyo lugha yao ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu anatumia lugha ya kikwao ya Iran. Lakini hapa katikati tukafanikiwa tukampata mkalimani. Kwa hiyo sasa shughuli zinaenda vizuri kwa sababu kuna yule mkalimani anayejua lugha ya kwao. Kwa hiyo huyu ni raia wa Irani, haina shaka. Walikokuwa wanapeleka ni swala la sisi sasa, kwa maana ya watu wa intelijensia, tunaendelea kujiridhisha ili tuweze kujua mwisho wa mwisho ilikuwa ni nini, kwa sababu hatujui kama hawa saba ndio wenyewe. Unaweza kukuta mengine sije kwa bahati mbaya miongoni mwenu kuna waandishi wa habari nao mkoa miongoni mwao. Lakini ila tulitegemei, kwa maana tunawaamini ninyi ni raia wema. Haya mengine tunayaacha tu kwa maana yako kioperesheni zaidi, kwa sababu tukitaka kutoa umma zaidi tunaweza tukakosa vitu vingine. Au mtuachie tuendelee nao. Pale tutakapokuwa tumepata vizuri nani na nani, Watanzania gani wanahusika na vitu vinginevyo, tutakuwa tukiwaita na kuwapasha habari. Ndugu zangu wanahabari, niseme ya kwamba kwa leo Naomba nikomee hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuruni sana.